Sasa kwa wageni hawaridhishi. Kama wenyeji wenyewe washaridhika, inaweza yakafurahisha, lakini kwa wageni hawaridhishi, kwa sababu wakija wageni watashangaa kidogo, mbona mazingira yako hivi? Kwa hiyo sisi wenyeji yaturidhisha, kwa sababu ndio tunayofanya. Halafu pawe na utaratibu, wageni wanapokuja na vitu vyao, baadhi vitu mifuko fuko hii ya plastiki ndio wanayosambaza. Kwa vile ni hilo patakuwa hapo na sehemu, itakuwa hapo na sehemu hivi, iko sehemu yani wageni wakija wakaambiwa pa ina mtu special, anaambia bwana, hapa vyakula vyenu makaratasi yenu yote mnaofunga funga hayo ya plastiki mweza mkahifadhi sehemu hii hapa, ili kuondosha ule usumbufu wa wenyeji na wageni wanaokuja. Itakuwa vizuri sana kupata kwa sehemu, ukatengewa sehemu, kaambiwa kuleni chakula chenu, alafu ikeni sehemu hii hapa mafuko fuko yenu hayo.
Wakija wakikaa hapa wakiondoka na bwaga takataka kila siku, itabidi sisi tutolewe tukija tukifanya usafi, na watalii wakija hawaliridhii jambo hili la uchafu. Sasa itabidi kila siku sisi tunatolewa tukija tukifanya usafi, lakini pakiwekwa ulinzi na watu wakiikiwa maeneo mazuri ya kutia zile takataka zao, itakuwa hakuna usumbufu wa kila siku kuja sisi tukifanya usafi.
Maarufu naitwa Injinia. Ama neno la usafi nimeliona ni neno zuri katika eneo hili na maeneo yote ya Zanzibar, sisemi eneo hili tu, lakini tunazungumzia suala la usafi wa mazingira Vumawimbi. Hiki ni kitu kama kungalikuwa ni sheria, ningesema kama ni kitu sheria hasa kwamba kusafisha ufukwe wa Vumawimbi, kwani Wapemba wote zinapofika siku zao za sherehe wanakuja wazee, mashehe, vijana, watu wote wanakusanyika hapa. Sasa pahala panapokaa watu wengi kama hivi lazima pawe safi, na naomba taasisi iliyojiandaa rasmi kwamba kusafisha hapa ipewe nguvu na viongozi, na si hapa tu, usafi uendelee Zanzibar nzima ili tuwe salama.
Ni muhimu, pakiwa wachafu wageni watakuja, mazingira sio mazuri. Kwa hiyo inahitajika pasafishwe mara kwa mara kama jamii.